Asma, mambo.
Niache niwaze kidogo.
Nikuache?
Niwaze.
Unawaza nini?
Kwa akili zangu nitakuwa mama kweli?
Kwa nini?
Kama sina akili hivi.
Mambo vipi popote ulipo? Yes, ambao unafuatilia SNS tunaelewa kwamba tuko na watu kutoka kona mbalimbali duniani ambao wapo na sisi kila siku hapa, au sio? Leo nimekuja wanakuita Gongo la Mboto huku, nimekuja kumfata, tunasema ni nyota mpya, star mpya leo tunamuandaa, pengine kwa baadaye anaweza kufanya makubwa sana. Mtoto mdogo kabisa ambaye mnamuona hapa, ambaye nafikiri kuna wengi ambao itakuwa hii sura sio ngeni sana kwako, pengine ushawahi kumuona mitandaoni, anafanya uchekeshaji na watu wengi sana wanampenda, na watu wana maswali mengi kwamba anawezaje pengine kuwa na uwezo wa kuigiza watu wakacheka na kufurahi kupitia yeye. Anaitwa Asma na nimekuja huku kwao kuongea naye kama unavyomuona hapa, yuko na baba yake. Kwa hiyo ilibidi babake pia awepo kuweza kuweka mambo sawa bwana, au sio? Kwa hiyo kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco na nafurahi sana kuwa na Asma hapa. Asma, mambo?
Poa.
Hebu amkia kwanza.
Shikamoo wangu.
Maraba Asma, ujambo?
Jambo.
Nimefurahi kukuona.
Sante.
Eti mi bwana nimeamua kuja kutembelea leo nyumbani kwenu. Kwanza nitakula eh?
Ndio. Ndio.
Na hapa nina njaa, kwa hiyo inabidi baada ya hapa tufanye mchakato vizuri wa msosi.
Haya.
Utanipikia nini?
Ubwabwa na nyama.
Na nini? Mbona napenda sana ubwabwa na nyama eh?
Ndio.
Eti. Haya, mimi nimewaambia watu kwamba unaitwa Asma, si ndio? Hebu waambie unaitwa Asma nani?
Asma Madinga Isa.
Wacha wewe. Majina yote matatu myakumbuka. Asma Madinga Isa, si ndio? Sawa. Huyu ndio Isa mwenyewe sasa. Baba yake inakuwaje mzee?
Safi ndugu yangu.
Kama gao.
Namshukuru Mungu.
Sawa, wewe leo hapa ni kama tu unatusindikiza tu, lakini mimi mgeni wangu ni Asma, mtoto mzuri hapo. Haya Asma, hebu tuambie kwanza unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Na shule ambayo unasoma inaitwaje?
Chekechea.
Okay. Kwa hiyo unasoma chekechea na shule pia unasoma chekechea, si ndio? Unapenda kusoma lakini sana?
Ndio.
Hebu tuambie unapenda baadaye uje kuwa nani? Ufanye kazi gani? Daktari. Tunaelewa kama unafanya maigizo, si ndio? Labda unapenda kuwa mwalimu, daktari au nani?
Mwalimu.
Kweli?
Ndio.
Uje kufundisha wanafunzi? Haya. Asma, hebu tuambie, watu wangependa kujua una miaka mingapi?
Miwili.
Una miaka miwili. Mbona baba anacheka?
Mi sijui.
Au umetudanganya?
Za kudanganya.
Kweli?
Ndio.
Okay. Ongera sana. Ongera sana. Unaigiza vizuri, sawa? Mimi napenda ambavyo unaigiza.
Haya.
Unajitahidi Asma.
Haya.
Ete? Hebu tungependa kujua Asma. Wewe Asma, hebu niangalie kwanza. Unajisikiaje unapokuwa unaigiza? Unasikia raha, si ndio?
Ndio.
Na watu wanafurahi.
Ndio.
Kweli? Haya. Mzee, tunamwona Asma ameingia katika hii sanaa kwa umri mdogo kabisa, sio wa kwanza. Tunaona kina Maizumo wanafanya poa, lakini pia sasa hivi umemleta Asma na watu wanafurahi kumuona kipaji chake. Ni wakati gani kwa umri huo mdogo uliona kabisa anaweza akaigiza na watu wakapenda sanaa yake?
Unajua kwanza hii kitu ilianza kama masiara kwa sababu first time alipoanza kujua kuongea, sasa hivi ana umri wa miaka 4. Kwa hiyo alipoanza tu kujua kuongea nikaona nafikiri mwaka jana. Mwaka jana yani kana jaribu kumshoot lakini sikuwahi kuvipost.
Umeona? Nikaona okay kidogo anaweza, lakini nikaacha. Mwaka huu nilipopata angalau vifaa, umeona? Nikapata ka kamera kangu kwa sababu mwenyewe nianze kumshuti Asma. Mwaka huu nafikiri kwenye mwezi wa 4 hivi ndo nikaanza naye, nikaanza kumshuti shuti, nikaona clip yake ya kwanza ndio ile ambayo imevuma vuma ile inaweza kuwa mama kweli. Nilimfanya kama majaribio, hebu kaa hapo mbele nikamshuti. Baada ya kumshuti nikaona kuposti kitu kimefanyaje? Kitu kimeenda. Umeona, naona watu tena niliposti kama wiki baadaye, ndo nashangaa watu wanaposti. Mara sijui akina Kajala, Master Star na posti nini. Nikaona kumbe kitu watu wakaanza kunifuata bana, wewe kuwa serious dogo anaenda huyo yuko vizuri na nini hivyo. Basi ndio ikabidi nianze sasa ku take it serious kabisa. Yeah. Kwa hiyo ndo nikaanza kumshoot vingine, tunga ideas nini nakaa ayafanya hivyo.
Na amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucream mzee.
Yeah, kwa sababu anajitahidi, sababu ni mtu ambaye ukimwelekeza anafanya. Japo sometimes kusahau nini, lakini yani yuko vizuri, ana kichwa kizuri.
Yeah.
Yeah, yani ukimwambia bana hebu ongea hivi na hivi na hivi, basi atarudia labda mara moja mara pili, yuko vizuri, anafanya fresh.
Okay.
Yeah.
Na video yake ya kwanza ambayo ilikuwa kubwa sana na mimi niliona pia hiyo ni ile ambayo alisema hivi, mimi nitakuwa mama kweli.
Yeah.
Yeah, ilikuwa kubwa sana na watu wengi waliiona. Yeah. Asma.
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 Ana michezo.
Okay, sasa Asma, mimi nataka utuonyeshe kitu kimoja. Nataka utuonyeshe ile kale kaigizo kako kale ambapo ulikuwa unasema hivi mimi nitakuwa mama kweli. Umeona eh? Kama sina akili hivi, hebu tukumbushie tuweze kuona. Hebu nionyeshe mjomba wako leo nifurahi.
Aha, twende. Asma. Mbona umekaa hapa?
Nawaza maisha.
Unawaza nini?
Wewe unawaza maisha lakini hujui maisha yana nini, si ndio? Sawa eh? Okay, mimi najitahidi sana kuigiza, endelea, na watu wengi wanakupenda sana. Umesikia Asma eh? Watu wanapenda ambacho unafanya, wanafurahi, na watu wengi unawachekesha.
Angalia.
Wanapenda kuona Asma ukiwa unaigiza, si ndio? Ni msanii gani unampenda wa kuigiza?
NANDY,
Ah, NANDY wa muziki. Mwingine?
ZUCHU,
Kwa hiyo NANDY na ZUCHU, mwingine nani?
au
Ah, au ni wasanii wanaoimba eh? Je, wasanii ambao wanaigiza kama wewe wale ambao wanafanya maigizo, vichekesho, unawajua?
ndio.
Au umewasahau?
Najua.
Hebu niambie nani?
Zuu
Zuu, mwingine?
sijui.
Zuu ni nani?
Zuu ni dada mmoja hivi anafanyaga naye nani, yuko kwenye timu ya Chesco ya anafanyaga naye kazi kule ya. Kuna baadhi ya clip zimeendaenda ambazo anafanya naye.
Sawa, unasema kwamba ipo chekechea na tunamwona akifanya kazi na Chesco za kuigiza. Muda wake wa masomo na vitu hivyo na unaugawaje?
Kwa sababu unajua huyu hajaanza rasmi kabisa ile kwamba kwa unakuta tuna buy time na muda wake ni mfupi sana wa kwenda masomoni. Akishamtoka hivyo tunaenda tunafanya kazi. Sometimes pia weekend mara nyingi ndo tunakuwa tunafanya kazi ya.
Na maendeleo yake shuleni yakoje? Kwa sababu tunaona hivyo anafanya maigizo anafanya poa. Walimu wanasemaje maendeleo yake darasani?
Ninachofurahia ni kwamba yuko vizuri. Na maana hata umeona umemuuliza hapa kile kiigizo chake kasahau kwa sababu haimteki huku kwamba aone sasa yeye ni Yaani kama vile anavyoenda kucheza labda kachezea vikopo kamaliza kalala imeisha. Kwa anavyoenda kule anazingatia na yuko vizuri, ana perform vizuri tu.
Okay.
Yeah, maendeleo yake ni mazuri. Ndio maana umeona hata mimi napata, ndio maana hata mama yake, ndugu zangu pia hakuna ambaye ameingilia kati kwamba bana labda aache kwa sababu yuko vizuri ya.
Okay. Asma, nikuulize kitu.
Ndio.
Haya, hebu niambie ni somo gani unalipenda darasani?
A, E, I, O, U.
Hilo tu. Hilo ndio somo unaopenda.
Ndio.
Jengine?
1, 2, 3.
Asma anapenda A, E, I, O, U na 1, 2, 3. Jengine?
Ndo hivyo hivyo tu.
Jengine upendi?
Ndio.
Kweli? Je, English unapenda?
English. Ndio.
Sana.
Hebu tuambie kidogo ambacho unakipenda kwenye English, kwenye somo la English.
Sijui kusoma.
Kazi.
Sawa. Mama yake vipi? Anazungumziaje kumuona Asma anafanya hivyo sanaa? Unajua kuna wengine wanaweza wasiwe wanapenda kuona watoto wao pengine wapo katika nafasi hiyo.
Mamake kwanza sio mtu wa mambo haya. Sio mtu wa kamera kabisa sana sana, no. Mimi ndo napenda hizo mambo. Umeona, lakini mwanzoni ilikuwa kama kuna ugumu fulani, lakini baadaye alivyoona okay, ni kitu kizuri, kinaenda vizuri. Watu unajua mwanzoni alihisi kama hawezi, alihisi kama mtoto sijui kama ataenda, unaelewa. Lakini alivyoona imeenda, kwa hiyo basi sasa hivi ana support, sometimes anatoa ideas. Kuna hiki hebu jaribuni kufanya, tuna develop, tunafanya. Kwa hiyo ana bless kabisa.
Okay. Sawa, tunaona unamkuza katika sanaa. So kama baba pengine tukiacha sanaa, ungependa mwanao aje kuwa nani? Yeah, professional katika masuala ya masomo.
Uchaguzi wake. Unajua dunia sasa hivi ukisema uanze kuishi kutokana na ndoto zangu mimi, yani mwanangu aishi kutokana na ndoto zangu mimi, itakuwa uongo. Umeona, lazima yeye baadaye atakapokuja kujitambua atajua yeye anataka kuwa nani. Mimi sasa hivi nimegundua hiki kwamba ana uwezo wa hiki, lakini inawezekana baadaye akishakuwa mtu mzima akawa hayuko interested na hichi kitu. Kwa hiyo atachagua yeye, anaweza kwa ile hali tu hicho kitu hakivunji hakiko kinyume na maadili, kiko vizuri, basi nitamsupport. Kwa sababu usidhani kama hata mama yangu labda alikuwa anatamani mimi niwe labda mtu wa labda director, mtu wa masuala ya kazi hizi za sanaa, lakini nimekuwa na sikukatazwa.
Okay.
Kikubwa tu kinaniingizia kipato, sipati nani wala sivunji sheria, basi nasapotiwa. Kwa hata mimi huyo atakapokuwa yeye mwenyewe atachagua awe nani, ila mimi nitampa kila kitu ambacho nimebarikiwa. Kama ni elimu nitahakikisha nasoma, yeye ndo atachagua nataka kuwa nani. Yeah.
Sawa. Bwana, tupo na superstar Asma hapa. Mimi ningependa kujua kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho ulikiona kwa siku ya kwanza ukaona huyu mtoto nikimuingiza katika sanaa anaweza akafanya nini? Ilikuwaje mazingira ukaona moyo kwa kusukuma, hebu nimuingize huku?
Kwanza anajiamini. Sawa, alafu kitu kingine ambacho kinanifurahisha zaidi na nikaona hiki, Asma angalia huko. Nikaona hiki kinaweza kikaleta impact kwenye jamii ni uwezo wake wa kucheza uhusika kwenye sura. Kitu ambacho sio tu watoto wadogo, hata watu wazima wengine wanashindwa. Sijui vizuri. Yaani kwamba nuna, labda muonyeshe mtu kama jeuri kufanya hivi sijui nini, unajua ile confidence, yani ule uwezo wa kuchezesha sura yake kwamba ionyeshe anacheka, amenuna, amefanya nini. Kwa nikaona okay, hichi ni kitu kikubwa ambacho naamini kuna asilimia kubwa tu ya watu hawawezi. Sio watoto tu. Kwanza kwa umri wake ni ngumu, lakini anafanya, yani anajua okay nikitokea kununa. Kwa nilivyoona ile nikaona yes, hii ni kitu ambacho naamini kienda kwenye jamii. Yeah.
Okay. Asma. Asma. Haya, niangalie.
Angalia
Mimi nataka ufanye kitu kimoja. Sawa Asma? Ukiweza baada ya hapa nakupa zawadi ya pipi. Unapenda pipi gani? Ivory, maziwa, chocolate, unapenda nini?
Maziwa.
Unapenda maziwa eh?
kwenye kula tena.
Haya, chengine ambacho napenda?
Pipi ya maziwa.
Ete. Na nyingine?
Juisi.
Yes, eh? Haya. Nitakupa vyote. Sawa, baada ya hapa. Sasa nataka uangalie kamera kule. Alafu hebu tuonyeshe sura ya kununa. Hebu nuna, uonyeshe watu kule.
Angalia kama.
Nuna.
Nuna kabisa.
Nuna. Angalia kule.
Nuna.
Hivi.
Hivyo hivyo.
Hapo Asma kanuna hapo. Nuna kweli kweli yani. Unaona? Asma. Haya. Hebu onyesha sura ya furaha. Furahi.
Shikilia.
Akacheka hapo.
Mwonyeshe jeuri.
Jeuri, angalia kule. Onyesha jeuri.
Binuie mdomo hivi. Na macho. Na macho muangalie kule, mpandishe, mpandishe mshushe.
Mshi.
Hebu angalia kule kwenye kamera.
Muonyeshe kule kwenye kamera.
Onyeshe jeuri, hebu ashushe, hebu wanyari kweli kweli yani. Wajisikie haya. Hebu wachambe. Wachambe.
Hebu waambie jamani mnisapoti huko. Sawa. Haya, waambie kwa kuonyesha jamani mnisapoti.
Jamani, mnisapoti,
Mwambie mnifollow.
mnifollow
Mwambie Instagram naitwa Asmahan.
Instagram Asmahan.
Bwana kwa hiyo ulikuwa una wanyari au sio? Mm? Basi nimependa, nitakupa zawadi. Sawa. Zawadi ya pipi. Sema sasa Asma, ukila pipi utauza meno ujue. Eh?
Pipi ya maziwa,
Sasa ndio utauza meno. Meno ataoza. Eh?
basi juisi na maziwa.
Aya, sasa utashiba sana. Hmm? Kweli? Kwa hiyo utaka juisi na maziwa. Sema Asma.
Hivi nitakuwa mama kweli kama sina akili hivi?
Kwa nini?
Sasa katika hizi idea ambazo mnakuwa mnazitengeneza, nani ambaye anakuwa anatunga?
Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo natunga hizi stories. Sometimes pia mara chache na baadhi ya watu wangu wa karibu huwa tunashirikiana, lakini mara nyingi mimi mwenyewe huwa nakaa nawaza, nikiwaza idea kwa sababu mimi ni director. Hizi mambo nafanya sana. Kwa hiyo kwa hiyo namwazia idea au usiku na mchana by the way, kwa sababu nimeshaamua hii ni mtu wangu nataka ni aende mjini, basi always nakuwa nikilala nikiamka, nikilala nikiamka nawaza ideas yako.
Okay.
Kwa hiyo zote huwa natungaga mimi na baadhi ya marafiki zangu, tunapeana company, maisha yanaendelea.
Na tangu mlivyoanza sasa kufanya hizi kazi mpaka leo, impact imekuwaje? Labda kuna watu wakubwa wamewacheki kwenye sanaa. Tungependa kujua mapokeo sasa baada ya kuanza hii shughuli yakoje?
Mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri kwa kiasi chake, kwa sababu tangu ameanza sanaa ni muda mfupi sana. Naelewa? Hana hata miezi mitatu she. Naelewa vizuri. Lakini amepokelewa, yani watu wanapenda, tayari ana fan base yake, afu pia ameshapostiwa na baadhi ya mastaa wakubwa tu. Umeona wakina Rayvanny wamemposti, wakina Juma leo wameposti, wakina watu kibao kibao tu wengi. Umeona wengine wanaweka status zao, tunapata taarifa, umeona? Lakini pia kitu kingine tayari kuna baadhi ya watu, kwa mfano sasa hivi yuko chini ya Chesco Msafi, yule jamaa comedy amemchukua, anafanya naye kazi, umeona? Lakini pia kuna baadhi ya watu wakubwa wengine ndio tumeshaanza kuongea biashara, aingia kwenye baadhi ya tamthilia za Bongo ambazo zinafanya vizuri, umeona? Lakini bado mambo kwa siwezi kuweka wazi ni nani na nini, lakini ndio ya anaonekana. Yani impact ni nzuri. Na bado nyingi tu watu bado nataka tufanye naye kazi. Unajua mtu akikufuata tu tufanye naye kazi, it means dogo anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwa miezi mitatu kwa watu wanaojua sanaa, of course ni kitu kikubwa. Sababu hiyo hapa alipo tu yeye inawezekana kuna mtu miaka mitatu bado hajafika. Yeah.
Yeah, okay. Asma, hebu nipe tano kwanza, kwa sababu kazi yako ni kubwa. Hongera. Asante.
Asante.
Umeniambia unampenda, unamjua Zuchu, NANDY, nani mwingine vile?
Zuu.
Zuu. Haya. Zuchu anaimba, si ndio? Anaimba vizuri eh? Eh?
Ndio.
Nyimbo zake unazipenda?
Ndio.
Unazijua?
Ndio.
Nyimbo ipi unaikumbuka ya Zuchu?
Kwalu.
Wacha we. Unajua kuimba?
Ndio.
Hebu imba kidogo.
Kwalu kwa kwalu kwalu.
Endelea.
Sha sha.
Nimeisha hapo, huwezi endelea tena. Unasema Zuchu kaimbaje?
Angalia kule wengine.
Kwalu kwa kwalu kwalu.
Hebu angalie kule kwenye kamera, kaimba?
Kwalu kwa kwalu kwalu.
Endelea.
Sha sha.
Yaani hapo Kwishne.
Ndio.
Ehe. Umeniambia tena unampenda NANDY, unamjua NANDY eh? Anaimba NANDY vizuri eh? Eh?
Ndio.
Nyimbo zake unazipenda?
Ndio.
Unazijua?
Ndio.
Nyimbo ipi unajua ya NANDY?
La tupu kupendana wewe, la tupu.
Hebu imba tena, mimi sijasikia bwana. Mimi sijaridhika bwana. Mimi imba tena bwana.
Laha la tupu kupendana wewe, la tupu.
Wacha we. Kumbe unajua hivyo. Eh?
Ndio.
Una vipaji vingi. Unajua kuigiza. Unajua kuimba. Eh? Wewe tu hongera.
Okay, haya.
Jamaa.
Pole pole. Au umeshiba sana? Umekula nini kwanza? Maana naona kama tumbo limejaja.
Eh?
Umekula nini?
Oh, miogo. Miogo tu.
Ah. Kwa hiyo miogo imekushibisha.
Ndio.
Ninamlewesha.
Inakulewesha, eh? Alafu nimesahau msanii gani mwingine akamsema hapo. Umesema na Zuchu, NANDY na nani mwingine?
Amesema Zuu, huyu ni dada ambaye anafanya naye kazi ya anaitwa Zuchu, anaigizaga idea zake za Kikorea Korea hivi.
Zuu. Huyo anaigiza tu eh? Okay.
Ya, ndo
Haya. Unamjua Rayvanny? Rayvanny unajua aliposti nani? Aliposti nini igizo lako? Kuona.
bila maboko.
Eh. Kuona. Sasa ndo nakwambia sasa Rayvanny aliposti.
Mjui.
Mwambie asante Rayvanny.
Asante Rayvanny.
Ambia asante kwa kunisapoti.
Asante kwa sapoti.
Waambie wasanii wa kusupport, waambie wasanii mnisupport jamani.
Angalia kule.
Angalia kule. Waambie mnisupport wasanii.
Msapoti wasanii.
Mnipokee.
Mnipokee.
Nakuja kwa kasi.
Eh?
Waambie nakuja kwa kasi.
Nakuja kwa kasi
Nina kipaji.
Nina kipaji.
na kipaji.
Ni follow
Mnifollow
huko Instagram.
huko Instagram.
Unatumia jina gani? Jina lako la Insta?
Asmahan.
Asmahan.
Asma nani?
Asmahan.
Asmahan. Ambalo likoje hilo, kama kuna underscore ni?
Yaani Asmahan underscore. Underscore iko mwisho.
Hani kuna double
Ni ASMAHHAN underscore.
Okay. Kwa hiyo ili kuweza kwenda kuona video nyingi za Asma akiwa anaigiza, unakwenda Instagram unaandika Asma Hani, alafu mwisho underscore. Kwa hiyo ni Asma ya kawaida, alafu H double H alafu A N alafu mwisho underscore, utakwenda kuviona vyote.
Double H A N.
Anasahau vingine maana viko vingi sana. Ni mtoto mdogo, miaka mingapi?
Minne.
Miaka 4. Kwa hiyo lazima kidogo hawezi kukumbuka kila kitu.
Ya kabisa.
Umeniambia una miaka 2, umenidanganya. Una miaka 2 au 4?
Sikudanganya. Miwili.
Jamani.
Mbona baba akasema 4?
Eh?
Baba akasema una miaka 4.
Mi mdogo.
Sasa una miaka 4 au 2?
4.
4. Wewe ulinidanganya eh?
Ndio.
Kwa nini sasa umemdanganya uncle?
Sidanganye tena.
Baba anakuchapa eh?
Ndio.
Kwa nini baba anakuchapa eh?
Sijui, kumbuki.
Anakuonea?
Ndio.
Wewe mtundu sana Asma.
Sema utukutu wako.
Wewe mtundu eh? Ndio anachapwa.
Sio mtundu.
Kweli.
Mwambie nakoseaga tu baba.
Nakoseaga tu.
Kidogo. Haya, kwa kumalizia mimi nataka uniambie marafiki zako shuleni unaowapenda eh? Hebu niambie majina yao watatu marafiki zako ambao unawapenda sana shuleni.
Na Asma na Isamu basi.
Wawili tu. Wao tu. Wengine sio marafiki zako.
Wengine sio wajui.
Ni wajui eh?
Kuna
Okay. Haya Asma, mimi nafurahi nimeongea na wewe, nimefurahi sana.
Mwambie asante, nimefurahi pia.
asante.
Nimefurahi sana na kama nilivyokuambia nataka chakula uniandalie.
Aya.
Unajua kupika?
Ndio.
Unapika nini?
Chipsi tu.
Unajua kupika chips kuku wewe?
Chipsi kuku.
Unajua kupika?
Na cha kuku. Ndio.
Ushawahi kupika chips kuku?
Sijawahi.
Sasa mbona naambia unajua kupika? Umenidanganya tena eh? Hivi Asma, mwalimu kwa mfano labda mtu akaja mtu akasema Asma naomba uache kuigiza. Utakubali? Kwamba usiigize tena.
Sitakubali.
Kwa nini?
Napenda kuigiza.
Kweli Asma?
Ndio.
Kutoka moyoni unapenda kuigiza?
Ndiyo.
Kweli? Hebu waambie watu napenda kuigiza
Napenda kuigiza
na siwezi kuacha.
na siwezi kuacha.
Nimemuuliza hapa swali tu la mtego kwamba akatokea mtu umeona akamwambia Asma, naomba uache kuigiza. Umeona, lakini amesema hawezi akaacha kwa sababu anapenda, si ndio eh? Si ndio Asma? Na mimi nakuombea kwa Mungu ufanikiwe, nakuombea kwa Mungu ufanikiwe,
Amina.
malengo yako yatimie,
Amina.
uje kuwa star mkubwa, superstar.
Asante.
Eti, si unaamini utakuwa superstar? Utakuwa nani?
Superstar.
Nani?
Superstar.
Mkubwa eh? Kama nani? Eh?
Kama mai
Mwingine safi.
huyu dada au
Uwe kama Mai. Unampenda sana Mai eh? Kweli? Mshawahi kukutana mkaongea? Unatamani mkutane? Kweli? Haya, unaona mimi nafurahi sana kuongea naye hapa na niko na baba yake ambaye ndo anasimamia, huyu ndo kama manager. So labda mtu akaja sasa anataka kumchukua Asma, labda afanye kazi nini, ikoje mipango, mikataba, maana ishakuwa brand mzee.
Yeah.
Na anaweza. Kwa hiyo katika hilo limekaaje?
Sasa hivi mimi sio msemaji mkuu sana wewe, kwa sababu yuko tayari na mtu, yuko na Chesco. Kwa hiyo manake mambo mengi pia anashughulikia, japo na mimi nipo kwenye management. Ya, kwa hiyo itakapokuja swala manake tutakaa chini, mimi Chesco tutazungumza, nafikiri hakuna kinachoharibika. Ya, kwa sababu kikubwa huyu ni afike mbali. Sio kwamba nani kwamba tuwabania tuna, ila kama kitu tunaona kabisa kazi hii inamsogeza hatua nyingine, basi anafanya. Ya, ila sio tu ili mradi kazi, kwa sababu sasa hivi angalau amekuwa anaonekana. Sasa haiwezekani hiyo kazi ambayo inamrudisha hatua mbili nyuma, no. Lakini kazi kama iko na quality vizuri na mipango mizuri, basi anafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, nilikuwa na Asma star wangu, yuko na baba yake hapa. Nimefurahi sana kuongea nao. Tunamaliza Asma, tunamaliza au sio?
Asma
Labda una chochote cha kuongea na watu?
Tena
waambie hivi, nawapenda, mnisapoti. Sawa.
nawapenda, msapoti na kipaji.
Na kipaji.
Okay.
Mbe.
Jamani, mi ni Asma Jembe
Mwambie na kipaji, mnisapoti.
na kipaji na sapoti.
Hapo mfuate Instagram ukaweze kuona video zake nyingi ambazo anafanya, na tunawaandaa bwana watoto hao waje kuwa mastaa wakubwa, kwa sababu wanasema kipaji ni maisha, and of course watu wengi wanaishi kupitia sanaa hizi. Kwa hiyo babake amegundua uwezo wake na anaamua kumsogeza, na tunaona ambacho pengine anakifanya, au sio? Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante sana.
Mi nitakuwa mama kweli kama sina akili hivi?